Mojawapo mataifa katika bara hili ambayo yanasifika sana kote ulimwenguni. Kenya ni kitovu cha mengi ambayo ni mema na pia mengi ambayo si mema. Na ukosefu wa sera mwafaka zinazosimamia mashauri ya nchi za kigeni pengine imechangia sana sisi kuweza kukosa kutamba katika ngazi za kimataifa. Tukiangalia kihistoria, tangu tujinyakulie uhuru, majirani zetu wanatuona vipi? Waganda wanatuona vipi kama Wakenya? Watanzania wanatuona vipi kama Wakenya? Raia wa Afrika Kusini wanatuona vipi kama Wakenya? Mfano, Kenya ilitoa nafasi kwa ndege za Israeli kuweza kuvamia Uganda mwaka 1976. Waganda wanatutazama vipi? Tuliwasaliti kama Jumuiya ya Afrika Mashariki, na swala hilo likachangia mojawapo wa sababu ambazo zilipelekea kusambaratika kuliokuwa muungano wa Afrika Mashariki mwaka 1977. Wakati muungano wa Afrika Mashariki ulisambaratika mwaka 1977, wakati huo Kenya tulinyakua mali yote ya Afrika Mashariki. Wakati huo ndio ulisikia ule usemi maarufu wa mwanzilishi wa taifa la Tanzania hayati Mzee Kambarage Nyerere akisema, "Kenya is a man eat man society." Naye Mzee Kenyatta akamwambia, "Tanzania is a man eat nothing society." Tulinyakua kila kitu, hata ndege zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki tulizinyakua na tukataifisha ikawa ni mali yetu. Hatukutaka kusikia kama wenzetu wa Uganda, wenzetu wa Tanzania walichangia chochote katika kufanikisha uliokuwa muungano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wakati kuna vita vya ukombozi nchini Afrika Kusini vya apartheid, mataifa mengi ya bara Afrika, Waganda, wa Tanzania walipatia makazi raia wa Afrika Kusini. Wakatumia taasisi zao za kijasusi kuweza kuhakikisha kwamba wanawasaidia wenzao wa Afrika Kusini wapate uhuru. Sisi tuliunga mkono wale walowezi wa kizungu. Raia wa Afrika Kusini walikuwa wanatutazama vipi? Unakumbuka wakati mmoja Nelson Mandela alikuja humu nchini na akakataa kutua. Manake alikuwa anakumbuka kile ambacho Wakenya walifanyia raia wa Afrika Kusini. Wakati masuala haya yote yakiendelea, semi zetu kimataifa, Afrika Kusini ni mojawapo mataifa ambayo yana ushawishi mkubwa sana na uchumi bora, mojawapo wa uchumi mbili bora zaidi barani baada ya Nigeria na Misri. Afrika Kusini, ukikumbuka masuala ya kimataifa hivi majuzi, ndio taifa la kipekee ambalo limesimama dhidi ya Trump na kusema kwamba hatutaki chochote kuhusiana na masuala ya Marekani. Sasa hivi Rwanda na Afrika Kusini wanalumbana kule DRC, na Kenya tunaaminika tunaunga mkono Kagame ambaye anaaminika kuunga mkono wale wafuasi wa M23 kule mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wadhani kwamba Afrika Kusini, licha ya Raila kuwa rafiki wa kibinafsi wa Ramaphosa, masuala ya maslahi ya kisiasa ni tofauti kabisa. Is about political interests ambazo ni za taifa lako binafsi. Urafiki wangu mimi na wewe kama Ateya Dinko na Majamila hauingiliani popote pale. Sasa Afrika Kusini haingeunga mkono wanachama wa Kenya kuwa mwenyekiti kwa sababu iniona kwamba masuala yake na sera zake haziwiani na yale masuala na sera ambazo sisi tunataka kama taifa. Wakati Besigye anatolewa hapa akipelekwa nchini Uganda, rais kama wa Senegal ule Diomaye Faye alitoka na kuwania uongozi wa taifa hilo wiki tatu. Alifanya kampeni za wiki tatu pekee, alikuwa kizuizini. Anamtizama aje Raila Odinga na Kenya wakati tumemkabidhi Besigye kwa yale ambaye madhila ambayo anapitia kwa sasa, anateswa sana kule nchini Uganda. Sasa tunatarajia kwamba rais kama yule atatuunga mkono? Haiwezekani. Wakati rais wetu anaenda nchini Italia, anatoa matamshi ambayo yanaikashifu sana Urusi dhidi ya Ukraine. Tulikuwa na maslahi yapi kama taifa ya kunufaika? Is about interests za taifa za kunufaika kwa Kenya kuishambulia Urusi na kusema kwamba tunaungana na Ukraine. Tulikuwa na maslahi gani hapo sisi kunufaika sisi kama taifa? Wakati tunaunga mkono Israel wazi kwa masuala ya Afrika Mashariki dhidi ya ukatili ambao ilikuwa inafanyia wale raia wa Gaza, wafikiri kwamba mataifa ya Kiarabu na yale ya Kifaransa angetuunga mkono? Sasa ni mambo mengi tu, nadhani kama taifa tunastahili tujiulize ni wapi tulijikua, Sera zetu ni zipi? Sasa hivi ukiangalia takwimu katika Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni zinasema kwamba 70% ya wale mabalozi katika mataifa ya kigeni ni wanasiasa, si wale wataalamu ambao wamesomea masuala ya kidiplomasia. Wengi wao ukizungumza nao wanasema nyuma ya tent, utakwambia sasa ni kama wame give up, manake hakuna ule ustawi wao kitaaluma. Manake ukifika umri fulani ama ufike kiwango fulani cha kuweza kuhudumu katika Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni, uko katika nafasi ya kuteuliwa aidha katibu wa mashauri ya nchi za kigeni au unaweza kuwa balozi. Sasa hivi hizo nafasi hazipo, ni nafasi za wanasiasa humu nchini. Sasa ikifika hapo, hawa wanasiasa, ukimpeleka mwanasiasa ambaye amesomea masuala ya uhandisi ama amesomea masuala tofauti kabisa katika masuala ya kidiplomasia, atatutetea vipi? Atainua vipi bendera yetu wakati anakabiliana na watu kama Mahmoud katika meza yoyote ile ya mashauri ya nchi za kigeni, wakati maslahi yetu yanapostahili kuwa yanaangaziwa? Nadhani unastahili kuona mkengeuko mkubwa sana wa sera zetu, haswa katika nyanja za kimataifa.
Lakini
Radio Citizen.